Tarehe 22 mwaka 2025 Februari, ambapo ilifanyika tuzo za Trace za no, tuzo za Tanzania Comedy Award, ambapo vipengele tofauti tofauti viliweza kugawiwa kwa comedians ambao walishinda tuzo hizo. Best Comedian of the Year alichukua Leonardo na upande wa kike alichukua Asma, lakini Best Digital Comedian of the Year ilienda kwa TX Dula. Best Comedian kwa upande wa digital kwa upande wa wanawake alichukua Mama Wigi, lakini Best Fun Kid of the Year comedian ambaye alichukuliwa na Dogo Sele. Sasa gumzo ni kutokana na Kipotoshi ambaye ni mchekeshaji kutokea jukwaa la Watu Baki hakuweza kuondoka na tuzo yoyote ile kwa usiku huu, swala ambalo lilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakidai kwamba amefanyiwa figisu kwa sababu uwezo wake unadhihirika na kila mmoja anaufahamu juu ya kitendo ambacho juu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya hususan mambo ya comedy. Sasa jambo hilo likamuinua B-Level Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliyotaka Watanzania ambao hawajafurahishwa na jambo la Kipotoshi kuweza kukosa hela hizo, kukosa baadhi ya tuzo ambazo zilikuwa zinagawiwa usiku huu, waweze kuchangia kupitia namba fulani na akaunti ya benki ili kuweza kumpa pole na kuweza kumfariji. Lakini pia socialite Chief Goodlive ambaye of course amempongeza na kumtia moyo mchekeshaji Kipotoshi mara baada ya kukosa tuzo usiku wa jana kwenye tuzo za ucheshi Tanzania Comedy Award ambazo zilifanyika kwenye ukumbi wa Superdome Masaki. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Chief Goodlive ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Blaza, unastahili vikubwa zaidi ya hichi, umetuheshimisha Kyela kwa kusimama na kuperform mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na pia mbele ya mama yetu Tulia Ackson. Niseme tu kama mwanao wewe ni zaidi ya tuzo. Nadhani kabla ya tuzo zijaisha wamejionea aliyepewa tuzo kasimama anaongea mambo hayaeleweki. Mimi nina tuzo yako binafsi bro, Kipotoshi. Of course ni Chief Goodlive ambaye pia anatokea Mbeya, kwa ameamua kumpa shout out na kuweza kumvulia kumpatia maua yake Kipotoshi ambaye alikosa tuzo siku wa tuzo ya Comedians, ambaye pia anaungana B-Level Baba kumpa moyo na kuendelea kumfariji kutokana na uwezo wake mkubwa ambao anao. Of course Leonardo pia aliweza kufunguka, mtu ambaye ameumia sana kuweza kukosa tuzo katika usiku huo ni Kipotoshi. Maoni yako ni yapi? Alistahili au hakustahili kabisa kupokea tuzo na kuondoka na tuzo usiku huo?